News Basement leo na tumekuandalia story nyingi kabisa. Sitakuwa peke yangu, baadaye Tei pia naye atakuletea story za sport pamoja na entertainment. Moja ya story ambayo nitakuletea leo inamhusu mwanaume ambaye amemfumania mke wake, alafu baada ya kumfumania akataka basi yule mwanaume mwingine naye atoe nusu ya mahari kama yeye aliyolipa. Tutakuja kupata story zote hizo hapo baadaye. Naitwa Favi, tuwe pamoja mpaka mwisho. Welcome back. Cha kwanza ambacho natamani ufanye ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila story ambayo inadondoka hapa kila siku. Usisahau unaweza ukalike, kushare pamoja na comment katika kile story. Mchongo wa Clouds bado unaendelea, kwa hiyo unaweza ukatufuatilia pia katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupata kila mchongo ambao utakuwa unadondoka huko kila siku, bila kusahau kusikiliza Clouds FM na kutazama Clouds TV. Story ya kwanza ambayo ninayo inamhusu mwanaume mmoja bwana ambaye amegundua kwamba mke wake kati ya watoto wote ambao amezaa naye katika miaka 24 ya ndoa walioishi pamoja, basi watoto watatu sio wa kwake ila tu mmoja wa kiume ndio wa kwake. Hii imempa shock na kufanya mwanaume mwenzie ambaye ni rafiki yake kuposti katika mitandao ya kijamii akishangaa kwamba hii inawezekanaje. Mwanamke huyu yeye mwenyewe alikiri kwa mtoto wake mkubwa kwamba yeye huyo mtoto wake mkubwa wa kike pamoja na wadogo zake watatu hawakuwa watoto halisi wa baba huyo. Na baba huyo akashangaa kwamba mbona kila mgeni akija na zile watoto wajifanana na wewe, watoto mfano mamao, watoto hivi na hivi. Kwa hiyo naye akaona hebu nikapime, na hiyo ni baada ya miaka 24 ya ndoa. Sasa amepima DNA watoto na amegundua mtoto mmoja tu ndo ambaye ni damu yake halisi. Nimejaribu kuwaza kwa mwanaume wa kibongobongo kukutana na kitu kama hii, kwa sababu imetokea huko Nigeria, angefanyaje? Wewe unaweza ukaniambia au ukanipa comment yako kwamba ingekuwa ni wewe ungefanyaje pale unapogundua kwamba katika watoto wote uliowapata na mke wako miaka 24 ya ndoa, watatu sio wa kwako ila mmoja tu ndio wa kwako. Tunaondoka huko Nigeria tunaenda mpaka Kenya, ambapo pia imetokea story ya kushangaza baada ya mwanaume kumfumania mke wake live mchana kweupe katika nyumba akiwa na mwanaume mwingine. Na baada ya kumfumania, basi alichokifanya ni kuwataka wazee wa ukoo waweze kuja na kuweza kumlipisha mahari, kwa sababu anasema kwamba yeye na huyo mwanaume mwingine basi walikuwa wanachovya asali katika sehemu moja, wanachovya wote ile asali. Kwa hiyo anatamani na yule naye alipishwe mahari, na ndivyo ambavyo wazee hao waliweza kufanya. Unaambia mwanaume alirudi nyumbani, mwanamke akiwa hafahamu, na alikuwa ameshasikia tetesi tetesi kwamba jirani huyu mbona kama kila siku anaonekana na mke wako. Basi akaona isiwe taabu, siku hiyo mchana mwenzake akampigia simu, na hisi bwana jamaa yupo ndani. Jamaa akarudi, alipofika nyumbani kweli akakuta wako wawili ndani, akafunga mlango kwa nje. Watu wakamwambia fungua, tunataka tumpige huyu. Akaona hapana, hatakiwi kupigwa sasa hivi. Akamwacha kule ndani, akapigia simu wazee wa ukoo, basi watu wakakusanyika pale. Wazee walipofika akaulizwa, sasa unataka tumfanye nini huyu kijana? Akasema mimi ninachotamani alipishwe tu mahari nusu ya ambayo na mimi nilitoa. Pale pale aliambiwa alete ng'ombe zake tatu, na unaambiwa imekuwa ni bonge ya ugomvi. Alipofunguliwa tu majirani wakaanza kumpiga na vitu kama hivyo. Lakini jamaa akasema nabaki na mke wake licha ya mwenzie pia kutoa nusu ya mahari. Natamani kujua kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje pale ambapo umemfumania live live kabisa mpenzi wako, au ukimkuta na mwanamke mwingine au na mwanaume mwingine, utafanyaje? Welcome back, na sasa hivi nataka nimlete Mnyama Tei ambaye ana stories za sports pamoja na entertainment kwa ajili yako. Mimi sijui amekuandalia nini, kwa hiyo mimi na wewe kwa pamoja tukae tukimsikiliza Tei. Karibu Tei.
Yap, Favi bwana, upande wangu mimi nina story moja si nzuri sana kwa wapenda soka, lakini pia inaweza kawa nzuri kwa namna nyingine mara baada ya maybe akipatikana mdhamini mwingine, kwa sababu Vodacom yenyewe imejitoa kudhamini ligi kuu ya Tanzania kwa sababu wana sababu zao za msingi sana. Story ni kwamba kampuni ya Vodacom imetangaza kujitoa kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kupata hasara. Sasa ofisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Hisham Hendi amesema imekuwa ni fahari kubwa kwao kudhamini ligi kuu ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 10, lakini kutokana na mwenendo wa ufanisi wa kampuni hawataendelea. Nikinukuu hapa anasema, tumefurahia ubia na tunapenda ligi imekuwa ikiitwa jina letu. Nafahamu kabisa ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League au unaweza kaita VPL kama vile ambavyo huwa inatamkwa. Sasa bwana, kampuni ambayo imetengeneza hasara leo isipoweza kuinuka juu lazima uangalie gharama zako. Katika mazingira hayo magumu lazima uchukue uamuzi mgumu. Hishamu ameongeza hivyo alipokuwa akizungumza na gazeti. Hii story ipo sana kwenye gazeti la Mwananchi na ametoa hiyo taarifa na imetoka rasmi kwamba wao kama Vodacom wamejitoa. Sasa nani ataingia tena pale kuwa mdhamini mkuu wa ligi kuu ya Tanzania bara? Tusubiri yetu macho na masikio, and then kwa faida ya soka tuzidi kuombea mdhamini atakayeingia awe vizuri zaidi ya aliyetoka. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Clouds Media. Mimi naitwa Tei, hii ni News Basement.
Shukrani sana Tai, asante sana kwa stories hizo za sports pamoja na entertainment ambazo umetuletea katika siku ya leo. Lakini nikwambie tu kwenye mitandao bwana, headlines za leo ambazo zimeshika zaidi ni kwamba mwanamke mmoja amevunja rekodi ya dunia baada ya kujifungua watoto 10 huko Afrika Kusini. Yaani yeye ndo anayeshikilia rekodi kwa sasa hivi, na uwezi amini mwanamke huyu mume wake hana hela na alikuwa ameshazaa mapacha wawili hapo mwanzo, wala hana kazi. Kwa hiyo amekuwa na jumla ya watoto 12 na mume wake anasema japo hana kazi anafurahia sana sana ujio wa watoto wake wengine 10 ambao wamezaliwa. Shukrani kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera. Mimi naitwa Favi, tukutane kesho.